Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kuna kipindi nilieleza ni season gani nzuri kwa ajili ya kufanya ujenzi, na hii content nairudia leo kwa mara nyingine, na lengo na dhumuni ni kukumbushana na wadau wangu kama ambavyo channel hii inavyoitwa ya Sanuka Media. Kwa hiyo nawasanua, na kuwasanua kwangu mimi mara nyingi huwa ni kwa upande wenu. Lengo na dhumuni msiingie gharama mnapotaka kufanya ujenzi. Kwa hiyo ujenzi mara nyingi huwa na season. Season za ujenzi zinaeleweka, season za ujenzi zinatambulika, lakini kikubwa tunatakiwa tukumbushane. Kwa wewe ambaye unatamani kufanya ujenzi siku za karibuni, unatakiwa ufate hizi hatua ama ushauri wangu huu ambao unaenda kuutoa. Na kama itakupita au utashindwa kufanya hivi katika hizi siku mbili tatu, basi ni heri ukacancel jambo lako na ukafanya baada ya mwezi wa tatu, kwa sababu mwezi unaoingia ni mwezi ambao una mvua za kutosha sana, kwa maana ya mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu si ujenzi mzuri, si season nzuri kwenye swala zima la ujenzi, kwa sababu asilimia 99 naweza kusema sehemu nyingi ambazo tunajenga ni zile sehemu ambazo bado miji yake haijakuwa vizuri, kwa maana miundombinu ya barabara haiko vizuri, tunaenda chaka kuchaka, naelewa sisi tunayapitia huko. Kwa hiyo mara nyingi site huwa hazifikiki kipindi ambacho mvua zinanyesha. Kwa hiyo hili swala limekuwa lina wakosti wadau wangu wengi sana kwenye swala zima la uingizaji wa material. Unakuta mtu yuko kwenye ujenzi lakini site yake haifikiki kipindi cha mvua. Kwa hiyo inamlazimu ashushe tofali njiani, alafu apate tena gharama nyingine ya watu kumbebea zile tofali mpaka site. Kwa hiyo unakuta tofali la kununua shilingi 1000 analinunua mpaka shilingi 1800 ama 1500, wakati mwingine mpaka shilingi 2000. Yaani ile tofali analidabo mara mbili. Sasa kimsingi na kiujenzi inakuwa kidogo hii haijakaa sawa. Kwa hiyo tunakumbushana ni namna gani na season gani nzuri ambazo unaweza ukafanya ujenzi. Lakini tuko kwenye mwezi wa pili ambao leo ni tarehe 21. Kwa hiyo tuna siku 9 hapa za kufanya maandalizi ya material site. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya ujenzi kwenye kipindi cha mwezi wa tatu, basi hakikisha hizi siku 9 10 hizi uwe ushaingiza material yale ambayo unahisi ndo korofi sana kwenye swala zima la miundombinu kwa maana ya barabara. Na kuna advantage pia ya kujenga kipindi cha mvua, japokuwa kuna disadvantage, yani kuna madhara na faida. Faida ambayo utakayokuwa umeipata ni kwamba nyumba yako itakuwa strong, kwa sababu ukiwa unajenga kipindi na mvua inanyesha, basi zile kuta zinakuwa zinashikana vizuri. Isipokuwa mafundi wanatakiwa wazingatie muda wa mvua inanyesha, wanatakiwa wastop, lakini mvua ikistop wanaanza ujenzi. Na ilivyo hizi cement ikikaa tu masaa yake mawili matatu, basi hata mvua ikinyesha ndio inakuwa beta zaidi. Kwa hiyo kama utatumia advantage nzuri, utaishi kwa technique kwenye swala zima la mwezi wa tatu na ujenzi wako, utakuwa umefaulu kupata nyumba bora, kwa sababu itakuwa inapata maji ya kutosha sana, sio yale maji ya kumwagia ya uongo uongo, utakuwa umepata maji ya kutosha. Na ushauri wangu ni kwamba kipindi hiki mngejenga nyumba zifike hata level ya mkanda wa chini, ili ule mkanda uloe maji ya kutosha. Mvua zinaponyesha, zinapokata kunyesha, na nyinyi muwe mnasimamisha tofali, kwa sababu pale kwenye msingi mara nyingi ile msingi wa chini, kwa maana ya ule mkanda wa chini unakuwa mara nyingi sana watu wengi wana delay kwenye swala zima la kumwagia maji. Kwa hiyo unakuta sosi ya nyumba kutoa crack ni pale, sosi ya nyumba kutokuwa imara ni pale, kwa sababu lile zege unakuwa kama wanalikaanga, sisi mafundi tunasema maji yanakuwa ya uongo uongo. Na sisi kama mafundi ama mimi kama kampuni ya Mr. House Building Solution, sisi inakuwa sio kazi yetu kumwagilia maji. Sasa unapomwambia mteja mwagia maji, mara nyingi anakuwa na delay sana, maji anaenda anamwagia ndoo mbili, anaona kashamwagia. Japokuwa tunawa advice, tunawaambia mwageni maji ya kutosha, lakini naye unakuta sometimes bosi yuko busy, kwa hiyo mtu anayemwachia pale inakuwa ni mtihani, anakuwa anamdanganya, kitu ambacho baadaye kinaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama utaishi kwenye hizi siku 9, 10, 11, 12 zilizobakia, ukaweza kufanya chap chap kuingiza material site, itakuwa ni beta sana. Na kama bado haujapata ramani, ni cheki kipindi hiki ili nikupe ramani, nikuuzie ramani kwa haraka ili niweze kukupa na quotation. Ninapokuuzia ramani nakupa na full quotation, kwa maana Ingiza kwanza tofali, ingiza mchanga, ingiza kokoto. Vitu vingine hivi simenti, nondo vinaweza vikaja tu hata kama mvua inanyesha, hata kama barabara sio rafiki, vinaweza vikafikika. Lakini kuna vitu ambavyo usipoviwaisha site, basi ujue changamoto ya kuvinunua mara mbili itakuhusu. Simenti, nini, tofali, mchanga na kokoto. Jitahidi hivi vitu viwahi kufika site mapema before ya mvua za mwezi wa tatu kuanza kunyesha, kwa sababu miundombinu ya barabara zetu bado haijakuwa mizuri. Mimi ushauri wangu ni huo. Namba zangu za simu ni 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo huwa tunasanuana kila siku. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuniangalia kwenye YouTube channel hii, basi ingia kwenye channel kabisa, utakutana na mambo yangu mengi mengi mengi, tukiwa kwenye ujenzi, tukiwa tunaanza na nyumba tangia msingi, tukiwa tunaanza na uchoraji wa ramani, tukiwa tunafanya quotation za nyumba, tunafanya renovation, tunafanya decoration. Lakini pia tuna ofisi ambayo ipo Mbezi Malamba Mawili. Kwa wewe mdau ambaye unahitaji kufika ofisini, karibu sana, karibu sana. Mteja kwetu ni mfalme na ni mtu muhimu sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.